Ni katika habari zako za kitaifa, kimataifa, biashara na uchumi. Leo hii makala yetu inakupelekea kule nchini Tanzania ambako shirika la reli TRC yasitisha safari ya treni kwa mikoa sita. Kwa mara ya pili, eneo la Godegode na Gulwe mkoani Dodoma limeendelea kuwa mwiba kwa shirika la reli Tanzania TRC kutokana na miundombinu ya eneo hilo nyakati za mvua kusababisha huduma za treni kusitishwa. Dar es Salaam. Shirika la reli Tanzania TRC limesitisha safari zake katika mikoa sita hapa nchini kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha katika maeneo mbalimbali. Mikoa itakayoathiriwa na uamuzi huo wa TRC ni Dar es Salaam kuelekea mikoa ya Morogoro, Dodoma, Mwanza, Tabora, Mpanda na Kigoma. Na kupitia taarifa iliyotolewa kwa umma na kusainiwa na meneja uhusiano wa TRC Jamila Mbaruki leo Machi tarehe 28 mwaka 2023, uamuzi huo umefikiwa kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha maeneo mbalimbali nchini ambazo zimeathiri miundo mbinu. TRC imesitisha utoaji wa huduma kutokana na mvua kubwa zinazoendelea kunyesha maeneo mbalimbali na kusababisha daraja kusombwa na maji kati ya stesheni ya Godegode na Gulwe wilaya ya Mpwapwa mkoani Dodoma, imeelezwa kupitia taarifa hiyo. Na kufuatia adha hiyo, TRC imesema huduma za usafiri zitarejea Machi 30, huku ikiwaomba wananchi radhi kwa usumbufu huo na kuwahakikishia kwamba usafiri huo utarejeshwa. Na hata hivyo, kwa kipindi kirefu eneo la Godegode limekuwa ni korofi katika msimu wa mvua na kusababisha mara kadhaa treni kusitisha safari zake kutokana na maji yanayoshuka kutoka milima ya Kibakwe kuharibu miundombinu. Na ikumbukwe Januari 2020 TRC ilisitisha uuzwaji wa tiketi mkoani Dodoma kutokana na eneo la Godegode Gulwe mkoani humo kutoruhusu treni kupita. Ni taarifa ya moja kwa moja ambayo tumepata hapa Ngocha mubashara kabisa kuhusu kwa mara ya pili eneo la Godegode na Gulwe mkoani Dodoma limeendelea kuwa mwiba kwa shirika la reli Tanzania TRC kutokana na miundombinu ya eneo hilo nyakati za mvua kusababisha huduma za treni kusitishwa. Okay.